Mambo vipi mwana storyteller, mimi ni storyteller wako Mkaka Knows, na leo nimekuletea mzigo huu hapa salama kabisa kwa matumizi ya nyumbani na ofisini. Mzigo unaitwa Mine. Kabla hatujaendelea, asante kwa kuwa mwanafamilia, wewe ni mtu wa maana kabisa. Cha msingi subscribe ili familia iwe kubwa, lakini pia usisahau kushare ili kila mtu aipate hii package. Okay, let's go. Hawa ni wanajeshi wa jeshi la Marekani, yani US Army, na hapa wapo kwa ajili ya mission moja tu, hakuna jambo jingine. Kungekuwa na miti basi tungesema wameenda kula maembe, ila hapo ni jangwani. Tageti yao ni kumuua kiongozi wa kundi la kihalifu nchi za Kiarabu. Wamba wapo makini sana. Muda mchache baada ya kukaa muda mrefu wakisubiri, hatimaye wanaona magari yanakuja eneo la tukio na mlengwa wanamuona hapa, huyu kiongozi amekuja kwa ajili ya harusi. Wanaweka target fresh kabisa, lakini kabla hawajafanya chochote wanasanukiwa na kilichosikika zaidi hapo ni milio tu. Wamba wakaona ili mradi miguu tunayo, basi kukimbia pia tunaweza. Cha kuzingatia ni spidi tu, maana Waarabu wanajuaga kurusha mawe tu. Muda wa sali sala zako za mwisho hawana. Wanafanikiwa kutoka fresh kabisa, wanaanza kulimaliza jangwa mdogo mdogo, huku wanapiga story. Kuna mahali wanafika wanakutana na kibao ambacho kimeandikwa maandishi ya Kiarabu, lakini mchoro uliopo unaashiria kuwa wanakoenda ni sehemu hatari, yani wasivuke hicho kibao. Sasa huyu mwamba mwingine akamwambia mwanaye, oya tusepe, hicho kibao kimeandikwa tu hivyo, ila hakuna kitu chochote, kwa sababu huenda wameandika ili kuzuia maadui wasifike ili eneo. Mchizi bado haelewi kabisa afanye nini, kile kibao kimemchanganya kinoma. Mwanaye ndiyo kwanza anamwambia, wewe tusepe, acha uoga wewe, huku hakuna noma kabisa mwanangu, tuondoke, muda umeisha. Lakini mwamba anakanyaga bomu na analipuka, anagawanywa vipande vipande. Wakati anasogea kwenda kumsaidia mwenzake, na yeye anagundua kuwa amekanyaga bomu, maana yake akisogeza mguu tu shughuli yake inaishia hapo, mwanaye anakufa. Sasa kilichobaki kwake ni kusubiri nini kitatokea. Kimsingi hapa refa ni Mungu tu, na mwamba anaanza kuhesabu masaa. Anajaribu kuomba msaada kupitia simu, lakini wanamwambia asubiri mpaka yafike masaa 22 ndio waje kumuokoa, kwa sababu eneo ambalo yupo kuna upepo mkali sana, ndege haiwezi kufika. Lakini hapa anakatiza mwana mmoja hivi kama hana habari kabisa. Mchizi anamuita, baba, mbona kama unioni vipi? Mwamba akamsogelea akamwangalia, lakini soja akamwambia afanye mpango amsogezee redio iliyokuwa mbali. Mwamba akasepa bila kumpa msaada wowote. Lakini baadaye yule mwamba akamtuma binti yake amletee maji. Dogo akaleta maji, alafu akampa na mdoli wa kijeshi. Bado mwamba anaomba asogezewe redio, lakini dogo hajui Kiingereza, akaona mwamba kama anamfokea hivi, dogo ikabidi asepe. Usiku wanyama wanamsogelea ili wapate msosi, kwa sababu wanahisi harufu ya ule mwili wa yule jamaa aliyefariki, ila hilo swala mwamba analimaliza kwa sababu anayo bunduki. Asubuhi yule mwamba akamfuata tena, alafu akamwambia, sema mwanangu, we una bahati sana, yani umekaa jangwani, hauna hata maji, hauna chakula, hautembei na bado mzima kabisa. Ah, we noma sana. Mchizi akamwambia, we nisogezee tu redio, mambo mengine achana nayo. Ikabidi amletee redio, ila jamaa ana hatari sana, kama anamzingua hivi, alafu akasepa. Lakini mwamba akarudi baadaye tena, alafu akamwambia, sikia mwanangu, wala usiogope kupoteza mguu mmoja, kwani sio kwamba hautaishi kwa sababu hauna mguu mmoja. Kumbuka utakimbia kufa na bomu, alafu utakufa na njaa, lakini pia kumbuka kuwa upo jangwani. Lakini pia akamwambia, mimi pia niliwahi kukanyaga bomu nikavunjika mguu, ila bado ninaishi. Sasa fanya maamuzi, ufe na njaa au ukubali kukatika mguu mmoja ili maisha mengine yaendelee. Mwamba akafikiria sana maneno ya yule jamaa, akaona isiwe kesi, ngoja nikubali kupoteza mguu mmoja, kwanza nimekaa jangwani masaa 52 sioni msaada wowote. Akapiga hatua, lakini cha kushangaza bomu halikulipuka. Mchizi akashangaa sana. Sasa iko hivi, huyu mwamba kwa muda wote huo alikuwa hajakanyaga bomu, ila alikuwa amekanyaga kopo ambalo lilikuwa limefunikwa kama bomu. Yule mwamba aliyekuwa anamwambia akubali kupoteza mguu mmoja alikuwa anajua kila kitu, kwa sababu wao ndio huwa wanayaweka hayo makopo.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.